KASACO TV, we make it happen.
Barada. Yeah.
Piano, baby.
Baby got your love, kweli umenipamba we. Kwa wengine no, mimi kwako ready. Yeah. Baby sex and the mud, geuka kwa nyuma nikone. You my queen I'm Mirambo, and I could die for you. Icyo ugomba ukora, ndabyivugira. Mtima wanje wowe, baby korako. Icyo ugomba ukora, ndabyivugira. Mtima wanje wowe, baby korako. Only you gusa baby, only you. Only you gusa baby, only you. Only you gusa baby, only you, yeah. Only you gusa baby, only you, yeah. Every day, all night, baby you give me my lover, yeah. Kwako mina ninacheka, nina risa, yeah. Sina hara maybe kwa weka ko ishara da, yeah. Baby you can make a move. Testa kwako nishagoja. Whoa, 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 yeah. I know, yeah. About man, touch me, baby girl, yeah. Oh yeah, kwako na feeling I want to buy, yeah. Icyo ugomba ukora, ndabyivugira. Mtima wanje wowe, baby korako. Icyo ugomba ukora, ndabyivugira. Mtima wanje wowe, baby korako. Only you gusa baby, only you. Only you gusa baby, only you. Only you gusa baby, only you, yeah. Only you gusa baby, only you, yeah. Uzuri wako mimi na yeah. I say I babe, I love you. Forever, never be with you, yeah. Oh na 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 na, sounds of frequent.
Alianza kama shabiki mkubwa wa Navy Kenzo, ikabidi ajiite Rabi Kenzo, lakini hapa baadaye baadaye kidogo ile Kenzo kidogo ikabidi itutoke itupishe kidogo, akabaki kama Rabi K.
Ikabadilika akaitwa Rabi K.
Ngoma inaitwa Only You, ni moja kati ya ngoma ambazo kidesign fulani hivi zimewaliza watu wengi sana. Unajua kuna jamaa mpaka kwenye nyimbo kuna mtu ambaye niliwahi kwenda kukuta amecomment kwamba oya, unamfanyaje mke wangu analia sana akisikia hii nyimbo.
Hii kuna kulia.
Unakulia na watu wasemi.
By the way, Rabi bana, milango imemfungukia sasa hivi. Yupo ana Ndoto Production.
Yeah. Yeah, Wanandoto Music waliona chochote ndani yake na wakaamua kuishi naye.
Wana Ndoto Music pia anaishi huko. Alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamesainiwa mwanzoni kabisa.
Yes.
Yaani wa kwanza.
Yeah.
Yeah.
Rabi anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Unajua watu mimi mwanzoni nilikuwa nawachanganya Rabi Kenzo, Rabi K huyo hapa na Rabi Minister sasa ambaye ni producer.
Na yeah.
Unajua Rabi naye alikuwa rapper.
Alikuwa rapa, amekusanya tuzo kadhaa back in days na mpaka saizi anaendelea.
Rabi alikuwa rapper before. Kadhaa, yes, yeah.
Kuna posti moja wameposti akina LJ Gospel kwamba da panchi zako mwanangu zinatupa wakati mgumu sana kuendana nazo vitu kaa hizo na yaani hivyo sema jamaa ana aina yake fulani hivi ya uimbaji ambayo ni ya kitofauti.
Yeah. Yaani kama anasifu afu anaondoka, yaani kama anamsifu Mungu afu anatoka muda huo.
Alafu anaondoka muda huo huo ya
Rabi K bana ametufungulia leo bana. Leo pia tutakuwa na official countdown, lakini ya leo sio nyimbo. Tuelewane tu vizuri kwamba naona maoni ya watu yanafanya vizuri, watu wamejaribu ku appreciate kile ambacho tumekifanya na aina vitu kaa hizo, lakini yeah,
sema ile last episode imepokelewa kwa mikono miwili, watu wame appreciate na
last episode yes, watu kidogo wanajaribu wame appreciate kile ambacho kimefanyika, yeah.
Yes.
Ya, na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nakutana navyo huko mtandaoni. Watu wanakuwa wana comment sana kwenye Instagram yangu, pia WhatsApp kwangu kunakuwa na comments nyingi sana kuhusiana na kile ambacho tunakifanya. Ni kwamba kuna watu walitegemea kuona vitu vya utofauti.
Yes.
Tatizo la Dezone, tatizo la Zedone awekagi simu vibration.
Yaani kutuona kwenye ile hali ya
Vibration.
Yaani hiyo ndio shida.
Ni kameramani ambaye anatufanya tuonekane kila siku, unaelewa hivyo.
Hiyo ni shida.
Anazingua.
Sasa zingua kuweka simu vibration.
Kwa ila sasa anazingua kwa namna hiyo.
Yaani
Ni kwamba watu wanasema kwamba walitamani kutuona kwenye ile hali ya zamani.
Yeah.
Sasa nikawaambia hapana.
Yes. Na.
Kuna mabadiliko fulani lazima yatokee.
Hivyo.
Kuna kujiupdate.
Kuna update.
Kuna kujiupdate, kuna mtu alikuja akasema sasa nyinyi mnafanyeje?
Sema hili ni
Mbona kama wabora wote mnawachukua? Sasa ndo nikawa nimejibu ile comment ile, nikawa nimemtumia jamaa aliyesema alitaka kutuona kama vile zamani, nikamwambia umeona sababu ya sisi kubadilika kidogo ni kwamba tumejibeba. Kama tumejibeba lazima tufanye kitu fulani ambacho kitakuwa na utofauti na watu wengine.
Yes. Yes.
Umeona?
Yes bana, tumeanza na mastori fulani. Rabi ametufungulia bana, shout out mingi sana kwake, lakini nasikitika tu kusema kwamba kwenye list ya watu ambao tutakuwa nao leo Rabi hayumo. Yaani ni masikitiko fulani hivi.
Yes.
Sijui ni kwa nini, lakini nafikiri nitaeleza sababu mida fulani vya baadaye baadaye. Inaitwa official Roykan _255. Niko na RASTON_4G mzee baba.
Mme wa mtu.
Mme wa mtu BROH_SNITCH wa kishua.
Yes.
Jaji sasa.
Ni siwajaji kwa leo.
Si ni jaji lakini.
Maana
Mahakama imefungwa. Mahakama imefungwa.
Mahakama imefungwa leo.
sio kama mahakama imefungwa. Mimi ni jaji na nitabaki hivyo kuwa jaji, lakini kuna muda unakutana na familia sasa. Hata kama wewe ndio jaji kabisa, ukifika kwenye familia kidogo unakuwa na utu fulani hivi, undugu fulani unaingia. Kwa hiyo ni waache mwaka huu, kuanzia leo ni waache.
Umeona? Maelekezo sasa.
Maelekezo yani
Maelekezo sasa haya ni waache kwanza wafanye vile wanavyofanyaga, nitakuja kuwarekebisha mwakani huko.
Sikupingi.
Yaani mwaka ukianza tunaanza nao.
Au sio? Basi haina mbaya, haina mbaya.
tunarekebishana kabisa.
Jamaa kidogo kama anaendelea kutupokea kama kawaida yake. Sasa bana, before tujaenda kwenye main point ya leo bana.
Yes.
Jana kuna vitu nilikuwa najaribu kureview matukio ya vitu ambavyo tumewahi kutokea huko nyuma na nini na nini. Jana kuna mahali nilikumbuka kidogo kwa sababu back in the days, unajua da nini nyumba za kupanga zile mwanzoni, kulikuwa kuna jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anaishi na jirani yake.
Ndio.
Yeah.
Yaani story ikafanya niikumbuke and then nikaona leo nitakuja nayo kwa wanangu ili tujue tunaishi nayo vipi.
Yes.
Jamaa I don't know nini kilikuwa kinatokea hapa kati, lakini ilisababisha familia, yani alikuwa anaishi jamaa na mke wake na nini, walikuwa wanaishi fresh tu, lakini I don't know nini kilitokea hapa kati. Mwisho wa siku ile mbanga za hapa na pale akawa anampiga mke na nini na vitu kaa hizo, yani vurugu zile, si unajua.
Yes.
Sasa ikafika siku bana, jamaa akawa amekasirika kwamba ndio ile kwamba mimi inabidi uende kwenu kama vipi.
Yani yaishe yani.
Kwa hiyo yani yaishe bana, yani inabidi sasa jamaa ndo waondoke sasa, unajua zile.
Power command.
Kinachokuja kutokea sasa dakika za 90 ni pale ambapo jamaa mke wake sasa, mke mwenyewe jamaa baada ya mke kuona manyanyaso yamezidi na vitu kaa hizo, akawa ameamua sasa leo nakufukuza.
Yeah.
Mimi naenda kazini, nikirudi nisikukute.
Nisikute mtu hapo.
Umeona sasa balaa hilo.
Yeah.
Jamaa kwamba ile akafoka nini majirani, si unajua ile tunasikitika tu yani kwamba unaona zile.
Amuelewi nini kinaendelea hapa ndani.
Sasa mwisho wa siku jamaa nini alivyoenda akaenda kweli, jamaa akaenda, alivyorudi anamkuta mkewe bado yuko maeneo yale. Lakini si unajua nyumba za kupanga, kwa hiyo nyumba yake hii jamaa kwa pembeni hivi mke kidogo kama amejiegesha pale, amerelax tu. Ila anafika pale jamaa anamwambia, wewe nilikwambiaje? Sijui nini na nini, sijui jamaa akafoka pale kidesign fulani hivi na nini na unajua zile. Ghafla ndani ya hiyo nyumba ambayo mke alikuwa pale mbele yake, inaibuka jamaa fulani hivi anakula vyuma. Mshikaji amejaa, akamwambia sikia, umemfukuza nimemchukua. Sasa wewe unatakaje? Hebu leta maelekezo sasa. Sasa wewe kama umemfukuza mimi nisimchukue jamaa kwamba ni sijui nini na nini. Ndo maana leo nimeona nije nayo hii hapa.
Ndio.
Tuisikilize hii topic. Hii hapa kati hii imekaaje? Labda kwa wataalamu nyinyi ambao kidogo mpo kwenye haya masuala nini, yani mnalala bila nguo, mnaweza mkatuelekeza hii imekaaje kitaalamu?
Sisi kidogo. Labda mimi nichangie kidogo. Kwanza ni washauri watu kwamba kile ambacho wewe unakidharau Kuna wengine wanakitolea macho.
Umeona balaa
Ni vile yeye alifikiri labda zile shida ambazo mke wake anazo, wengine hawezi wakazivumilia. Kwa kikubwa kwanza kwenye maisha ya ndoa ni uvumilie udhaifu wa ule ambaye uko naye.
Umeona sasa.
Ukijua tu kuvumilia udhaifu wa ule ambaye uko naye, hakutatokea shida yoyote.
Umeona sasa.
Maana hamna ambaye ni mkamilifu kama ilivyosemwa na yani hadi kwenye mabiblia na nini na vitu kama hizo.
Nakuelewa.
Kwa upande wangu mimi ni hapo jamaa lazima angekuja kujuta baadaye. Ni ile kwamba unamfukuza mtu unategemea aende ahangaike, afu unamkuta kwamba yeye ndo amepata sasa kuliko wewe ulivyokuwa unategemea. Kwa hiyo kuna ile nini wivu inakuingia, lazima jamaa hapo alitakiwa kuleta fujo.
Maeneo hayo hayo.
Lakini tushauriane tu vijana kutokana na haya maisha ni maisha ya ndoa. Wengine tupo kwenye ndoa. Maumivu yenyewe tunayasikilizia ndani.
Pete sasa, yaani pete zinahusika.
Umeona? Maumivu tunayasikilizia kwa ndani, lakini tunavumiliana.
Yeah.
Yeah, ile kuvumiliana, yani uvumilie madhaifu ya mwenzako basi. Na kwenye ndoa ni mmoja awe mdogo kwa mwingine. Wanasema mafahari wawili hawezi wakaishi kwenye
Wewe ni yupi sasa? Wewe ndo mdogo au ndo fahari?
We ni mdogo au kuna aliye mdogo?
Sisi tunawajua wadogo. Tunawajua wadogo.
Kwani ni lazima wao ndio wawe wadogo?
Sio lazima, lakini ni hivyo yani, kama tulivyoambiwa hata kwenye mabiblia na vitu kama hizo, ni kwamba wenyewe wanatakiwa wawe wadogo.
Kwani
Ili yeye akiwa mkubwa kwa wewe mwanaume, sisi ndio tumepewa mamlaka bana ya kuwaendesha hawa watu.
Umeona? Ukanyaga nyoka na
Yani ya kuwaendesha hawa watu, umeona? Kwa sasa mtu akija kwamba yeye ndo anataka kuwa mkubwa kuliko mimi, itakuwa haiendi kwa sababu mimi nina mamlaka kuliko yeye.
Yeah. Umeona?
Hata shuleni wanakwambia wakiwa wanawake 100, akionekana mwanamke mmoja, hiyo issue inakuwa inaitwa ni mwanaume, hawataweka tena nini? Kwa hiyo unaona kuna kitu kama ile, kuna mamlaka fulani hata huko mbele tu watu walianza kuyaona. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wadogo tu.
Yaani hiyo sio kwamba tunaweka wanawake 99 na dume mmoja.
Yani kwamba wanawake 99 dume mmoja. Haya maneno ambayo yatatumiwa hapa, wanahesabiwa wote ni mwanaume.
Kwamba wanahesabiwa wote ni mwanaume.
Ah, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Hiyo ni mieyusho, walikuyeyusha hapo.
Sio mimi. Haya ni masuala ya shule, nafikiri umekutana nayo shuleni.
Ya, ni wajanja tu, unajua ni bodi ya
Hizo ni takwimu.
Hizi sio wajanja.
wajanja waliamua kwamba yeah.
Hii ni kwamba kuna kitu ambacho mwanaume amepewa mamlaka fulani.
Okay.
Tushauri tu wanawake kwa leo. Labda nigeukie mshauri kidogo kwamba unatakiwa kuwa chini ya mme wako kivyovyote vile, uwe na mamilioni ya pesa, uwe hauna, uwe unayo, lakini unatakiwa uwe chini ya mme wako ili mme wako ajisikie kwamba na mimi ni mwanaume, kama vile tulivyoamrishwa kule kwenye mabiblia na vitu kama hivyo. Atakuja kukuheshimu.
One day, yes.
Atakuja kukuheshimu baada ya kuona unanyenyekea kwa kile ambacho anakuambia.
Sio baada ya kuona kwamba una hela kweli.
Sio kwamba
Mzee baba, Hii situation inaongea nini kwenye akili yako?
yes.
Ni kushindwa kutofautisha kati ya mihemko, hasira na maamuzi.
Okay.
Ni vitu ambavyo usipokuwa makini unaweza ukahisi ni kitu kimoja.
Ukavichanganya, ya.
Unaweza ukavichanganya kwa sababu sidhani kama mtu ambaye umemfukuza unaweza ukawa na wivu naye. No.
Niko hivyo.
Sasa kama bado umemfukuza alafu bado ukawa na wivu naye, it means ni mihemko.
Mihemko yani.
Kuna watu wanashiriki mpaka harusi za maex wao na zawadi anaenda
Alafu afanye vurugu wala nini.
wala hamna kitu, anarudi anakula anaishi kawaida.
Ushaona sasa balaa hiyo.
Yeah. Kwa hiyo kama ilitokea kwa jamaa, ina maana aliendeshwa na mihemko.
Kwa hiyo Kidesign kama alikurupuka.
Hakuamua, yani hakuamua.
Mihemko ndo ambayo imezingua.
Yaani mihemko tu ilimchanganya. Kwenye ndoa usipojitambua kama mwanaume, kuna hatari sana, vitu vingi utakuwa unafanyiwa maamuzi na wenzako.
Sawa. Sasa bana, mi bana back in the days kwenye hilo swala la miemko nafikiri niliwahi kupiga story na P-Boy Striker one day off mic.
Yeah.
Nikamwambia oya bro, umeachia album na nini na vitu kama hizo. Alafu tumeona kama madogo na wenyewe kama wanalenga mle mle au wengine wote ni kama ndo EP sasa album na nini na vitu kama hizo, yani zimekuwa ndo ile nyomi sasa.
Ndio.
Namba imekuwa kubwa zaidi ya single. Kitaalamu akanambia unajua, wasubiri mimi nitoe sasa miemko ndo ambayo inawasumbua.
Inawafanya wanakuja wengi.
Sasa kutokana na miemko ambayo ilikuwepo mwaka huu ya album na EPs, kama bodi sasa tukiwa kama kamati, kama wawakilishi wa umma, tulikaa chini na tukachora ratiba fulani hivi, tukajaribu kupita pita huko mjini YouTube na nini, tukaangalia Zile EP na album ambazo zimefanya vizuri ndani ya mwaka huu, na hakika kwamba tumekuja na majibu ambayo ni sahihi.
Na EP.
Ulikuwa unajiuliza sana EP nani amefanya vizuri zaidi ya mwenzie, nani amefanya vizuri zaidi ya mwenzie. Narudia tena, msituhukumu vibaya. Kinachoongea hapa ni namba.
Yeah, always tuna ni namba ndo zinaongea.
Yes, na uwakumbushe kwamba namba za wapi mjini.
Yeah. Mjini YouTube sasa kaka.
Yeah. Natakiwa wewe unawakumbusha sasa namba za mjini YouTube huko ambako watu wanaenda kuangalia. Sio kupiga kura, sio waje wategemee kwamba tumepiga kura, kwamba ni namba za kupiga kura zile ambazo tunaziona kwa upande wa hapa nyumbani.
No, na hatukutengeneza poll
Ndio.
Hamna poll ambayo tumetengeneza.
kwamba
Sema baada ya hapa itabidi tuwe na poll ambayo watu itabidi na wenyewe waje wapige kura
Waje wapige kura.
ya wao wapige kura sasa.
wao wenyewe kwamba ni ipi ambayo wanaipitisha.
Yaani kutokana na hichi ambacho sisi labda tulikiona kwamba wenyewe walikitegemea vile ama kuna utofauti.
Yeah. Yeah, inabidi wapige kura sasa.
Yes.
Hii hapa ni official countdown ambayo hii hapa ni top 10 ya zile EP na album ambazo zimefanya vizuri ndani ya mwaka huu, kwa sababu mwaka huu huwezi amini zimetoka EP mzee baba.
Milioni milioni
Zimetoka EP. I don't know, yani mpaka
Afu wakumbushe kwamba kuna EP zingine ambazo hata huko YouTube zilipita tu kama vile hazikuachiwa, yani zilitoka kimya kimya.
Hazikuachiwe, yani tumeona cover tu fresh dakika za 90 nyimbo hii hapa.
Yani cover nini hiyo hapo.
Yani hapa hatujaambiwa ni album wala ni EP.
Yaani wewe unakutana nayo tu, wewe mwenyewe ujiongeze sasa. Kwa hivi ninavyoiona hii inaweza kuwa ni EP ama hii inaweza kuwa ni album. Kwa hiyo wengine watakuja kushangaa hapo, na hii ni yenyewe bana. Kwa hiyo akiona hivyo apitie YouTube kule kuangalia, maana sisi tulivyofanya hivyo, hiyo bodi ilivyokaa chini kufanya hiyo research, tulikuwa hatumchagui nani, hatumuoni nani kwa upande huo, tunaangalia zote.
Umeona? Inabidi apitie kule kwa ajili ya kwenda kuthibitisha. Yes. Tumeangalia zote zile ambazo zimefanyika.
Kwa hiyo na wewe kama hujakutana na moja kati ya ambazo utazisikia hapo, unatakiwa kufuata huko ili uangalie kinachoendelea.
Zilifanyika nyingi, lakini sisi tumekuletea 10 ambazo zimefanya vizuri na zimeangaliwa na watu.
ambazo zina namba
Yes.
Alafu uambie kwamba sio kwamba uliwaletea, ni kawaida yetu kuleta 10 tu.
Yeah. Yeah. Umeona?
Yaani kama ya kwako ni ya 11 uioni hapo ndani.
basi uione.
Kwa usio na waambie tumewaletea 10 tu. Waambie ndio kawaida.
Nadhani mwaka huu hakuna bonus pia.
Hamna bonus pia,
Hakuna bonus
Hamna bonus, yes.
hamna bonus.
kwamba kutakuwa na bonus ipi, no.
Hamna bonus. Sasa bana, let's count down together, ambao tunaanza na nafasi ya 10, ambayo hii nafasi ya 10 imeshikiliwa na True Stars.
Yes.
Ambao True Stars wana ngoma yao ambayo inaitwa New Technique. Hii hapa ni EP ambayo inaitwa New Technique.
Ni yes. Yes.
Wameifanya wao kama wao binafsi, wameamua kuja kutuwakilisha na nini.
Wakatusogezea.
Lakini wamechukua nafasi ya 10 kwani albamu yao, EP nzima kwa ujumla ina viewers ya watazamaji 1400.
Ndio.
So hii ni namba ambayo kidogo ni nzuri mpaka amechukua nafasi ya 10, sio mbaya, ina
Yes. Sio mbaya, kuna
Yeah.
deserve kuwa hapa.
nyingine ambazo hazikufikia hapo.
Azikufikia hapa ya 1400, yeah.
Yeah.
Ukitazama na watu 1400 ambao wanaweza wakakusaidia kusogea, bado inatosha.
Bado inaleta kitu fulani.
Yani inaleta maana, inaleta faraja, ina make sense kwa muda
Yeah. Yeah.
Ina mata ya.
mwingine. Yeah.
Yes.
Hii nafasi ya 10, nafasi ya 9 ni mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa kati nini, ambako tuliitwa hii hapa ilikuwa ni album ya One Power, album ya The White Classic ambayo imechukua nafasi ya 9, ambayo yenyewe ina watazamaji 1744,
Yes. Yes.
Namba sasa.
Namba hiyo.
namba ambayo imewatazama ambao mpaka wamechukua nafasi ya 9.
Alafu ngoja nikukumbushe kitu.
Yeah.
Hii ni moja kati ya albamu ambazo zilikuwa na maandalizi makubwa.
Maandalizi of course ilikuwa na
Yeah. Na siamini, sielewi shida nini, labda kama huko mjini walikuwa na wachukia, huko sisi ndio tulikuwa tumewapenda.
Yeah. I don't know, unajua kila kitu promotion, yani promotion ya I
Yeah. Yes.
Promotion.
think hawakuwekeza sana kwenye promotion, that's why.
Yes.
Lakini EP moja kati ya nyimbo zangu pendwa kwenye hii album, Sukuma.
Ndiyo.
Yes, Sukuma ni ngoma ilifanyika.
Sukuma ni nyimbo ambayo kidogo yani naielewa vibaya mno.
Ana mtu ambaye hatakosa kuielewa hiyo. Ni hivyo.
Itabidi aulizwe
Inabidi aulize.
Aulize, wewe huko unaishi kwenye mji gani? Wewe utembeleagi YouTube kule mjini kwetu?
By the way, siku The White Classic wanazindua hii album yao, ndo siku pia ambayo walizindua studio.
Ndio.
Kwa hiyo I think walianza na studio and then album ikaja jioni usiku wa siku hiyo sasa.
Yes. Kaja jioni
So nachojaribu kufikiria hapa ni kwamba watu wengi waliweka attention kwenye uzinduzi wa studio, wakashindwa kuweka attention huku.
kwenye studio, yeah.
So hii inatufunza kitu kimoja kwamba inabidi tu focus na kitu kimoja ambacho nakifanya.
Kimoja tu.
Ya, na nadhani kitu kingine kilichopunguza namba hapo ni kwenye, unajua kipindi hicho ndo The White walikuwa ndo wanakuja.
Yeah. Ndo wanakuja,
Wanakuja, ya, ndio ilikuwa muda.
Walikuwa ndo wanakuja.
ndo wanaingia mjini.
Ya,
Yeah.
Sasa kuna ushamba fulani ulionekana humo ndani.
ukiangalia
Mbona ushamba kaka?
kuna
Hiyo ni kawaida ya kuingia mjini. Lazima kuna vitu vitakukorofisha.
ukienda hata kwa watazamaji wa mpira wa miguu, anajua kabisa kwamba leo kuna timu fulani inacheza, okay, natarajia kwenda kumuona mchezaji fulani.
Yes. Yes.
Ya, kitu ambacho walikuwa bado hawajawa nacho,
Yeah.
Yeah, kweli.
ambacho sasa hivi wakizindua EP inaweza ikasogea
Tayari wana attention, yeah.
Ikasogea kidogo maana watu wameshawaelewa.
Waishawaelewa, wanajua kabisa kwamba nikisikia sauti ya fulani mle ndani itakuwa imenipeleka.
Yes. Au fulani ananikoshaga,
Inakwenda.
Yeah.
lazima niwepo.
Umeona? Umeona balaa hilo sasa.
Yeah.
Yes.
Nafasi ya 9 hiyo. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na Killer Music ambayo nyimbo inaitwa album ni EP by the way, inaitwa In Life.
Yes.
Hii hapa imetazamwa na watu 3,400. Namba fulani hivi ambazo sio mbaya. Killer Music na wenyewe pia wanafanya kivyao, unajua.
Ndio.
Yeah.
Afu ni mmoja kati ya vijana ambao wamefanya vizuri sana kwa hapo nyuma.
Umeona sasa?
Sana. Ulikuwa ukizungumzia Killer Music, kila mtu anakuambia yes kuna watu hapa. Afu walikuwa na zile ngoma fulani za asili asili ile.
Kuna watu. Umeona balaa hilo sasa.
Na ni mmoja kati ya watu walimfanya kidogo Emoda akasikika kwa hapa kwetu.
Yes, of course. Moda unajua waliambatana.
Yeah.
Waliambatana. Yaani kila mmoja alimfanya mwenzie asikike, yes.
Walianzia pamoja. Yeah.
Unajua Emoda alianza muda sana. Kabla ya Emoda unajua alikuwa anaitwa Yellow.
Kwa
Yeah, yellow bill.
hiyo naelewa hiyo. Umeona? Na kipindi alipofika hapo ndo alianza jina la Emoda.
Ndo alikuja Emoda sasa huko na yeye.
Emoda sasa hapo.
Mimi nitakupa story fulani hivi baadaye ukiniuliza nitakwambia kwa nini Emoda. Nitakwambia.
Kwa nini Emoda?
Nitakwambia tu.
Naamini nilipitia pitia hayo masuala kidogo, niliyapitia pitia mtandaoni nikawa nimeyasoma kwa nini Emoda, lakini unaweza kuwaambia watazamaji wetu nini kinaendelea kwa ajili ya hilo jina, nisije nikawa mchoyo kwamba sisi ndio tunajua tu huko mjini YouTube rafiki zetu hawaelewi kwa nini Emoda.
Unajua? Hawaelewi. Mimi nitawaambia baadaye.
Yeah.
Hem, tuendelee.
Umeona? Alafu hawa vijana kulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Mimi naona sababu ya hiyo EP
Sintofahamu ndo zilikuwa first year.
Numbers.
kutokwenda sana. Maana hapo alitoka Maxi Voco, yeah, kukawa kama kuna uhaba fulani hivi, ngoma ziendi na nini.
Maxi Voco, yeah.
Unajua mkiwa timu mmoja akitoka nini, mnakuwa kama mmegawa mashabiki, umeona?
Haziendi kama vile ambavyo tulitarajia.
Kwa hiyo ndio naona kama sababu. Alafu pili tena kulikuwa hamna promotion kihivyo, maana hiyo ngoma hiyo EP ilitoka, lakini kulikuwa hamna kwamba attention yoyote kwamba njooni huku labda kuna moja mbili tatu na vitu kaa hizo, na hicho naamini ndio kilikuwa sababu sana.
Hamna promo, yeah. Attention, yeah.
Lakini vijana hao wanafanya vitu vizuri sana kwenye hizi ngoma.
Wanafanya vizuri by the way.
Kipindi cha nyuma walikuwa wanaitwa watu wenye ngoma za birthday birthday.
Basi.
Yaani wewe ukitaka ngoma ya birthday, ukitaka ngoma ya uzazi, ulikuwa ukiwaona hao vijana unasikia ngoma inasikika.
Wanabonyeza tu.
Na hapa kambini lazima uisikie.
Okay.
Ila sema sijui vijana wamefanyeje sasa hivi mjini kwetu hawasikiki.
Sawa. Hiyo ni nafasi ya 8. Nafasi ya 7 bana imeshikiliwa na QS for Life ambao nafikiri waliwahi kupita hapa.
QSB, yeah,
Yes.
QSB for Life, yes.
QSB walipita.
Waliwahi kupita hapa wakatuambia kuhusu albamu yao inaitwa Never Give Up.
Yeah, walipiga story alikuwa ni Ashanti au nani
Yes.
I think Ushi na Alex by the way walipita hapa wakaja kutuambia bana tunahitaji baraka zenu na nini na vitu kaa hizo, na sisi tulibariki.
au Ush. Yeah, Ush na Alex ndo wali.
Na umeziona.
I think baraka zimeonekana.
Baraka zimeonekana. Mpaka nafasi ya 7 baraka
Baraka imeonekana, yes,
Zipo.
zimekuwepo.
baraka imeonekana.
Yeah.
Kuwa kwenye top 10 sio kazi rahisi.
Si kimbembe ujue.
Sio kazi rahisi.
Unajua kwenye chart za Billboard kule kuna hadi top 100, lakini mtu hajipati.
Umeona sasa?
Ajipati.
Mtu hayumo, unajitafuta ujipate.
Yeah. Unajiuliza inakuwaje? Hadi kwenye top 20 haupo.
Yaani hadi top 100 haupo.
Unasogea 50 haupo.
Haumo.
Yaani unafika hadi kwenye 50 haupo, unapandisha.
Unaanza kujitafuta kwenye 200.
Kutokana na vijana waliamua kuto ku give up, wakaipa jina la album yao, EP yao I mean, wakaipa jina la Never Give Up, ambayo ilikuwa na watazamaji 4,000.1.
Never give up.
Yaani hapa ni 4,000 na mia kadhaa hivi na visenti fulani hivi vingi kidogo.
4,000 na mia kadhaa.
Ambayo hiyo ni nafasi ya 7. Nafasi ya 6 imeshikiliwa na True Music. True Music walitoa album kimya kimya by the way.
Yes. Sana.
Yeah.
Hii ilitoka kimya kimya.
Na ilikuwa ni tofauti na tunavyowazoea.
Umeona sasa? Yaani tulishangaa tu kwamba kuna upcoming nyingi fulani hivi zimejipanga namna hii, screenshot tu
Unaelewa hiyo?
Yeah.
ikawekwa tu mtaani huko ndo tukajua kumbe kuna kitu kinakuja.
Mtaani huko.
Baadaye lakini imejiachia na nini na vitu kaa hizo, mpaka dakika hii tunavyoongea ina watazamaji 9,300 44.
Ni namba.
9,000 hiyo namba kubwa.
Ni namba, wamesogea mpaka nafasi ya 6.
Alafu mi nilitaka kujua maana hii EP imechukua kwa muda kidogo, lakini sijaona ngoma yoyote kutokea kwenye hii EP, au mimi ndo sijaangalia, sijatembelea miji hiyo miji,
Sema labda mitaa unayopitia.
Uko busy.
Yaani shida ni mitaa.
mitaa ambayo naipitia iko busy
Mitaa yako iko busy sana.
Mitaa unayopitia labda ndo.
sana. Yes, kuna ngoma gani ambayo kidogo imeshaachiwa video labda?
I think sina uhakika wa moja kwa moja.
Ah, kumbe na nyinyi mitaa yenu kama ya kwangu.
Tunapita mule mule. Unajua hii kidogo inaongea kitu kwa sababu True Music hawajafanya promotion yoyote, hawajafanya uzinduzi wa aina yoyote, hawajafanya kitu chochote, lakini wamechukua nafasi ya 6.
Ndio. Yote.
Yeah.
Ndio.
Ni kitu fulani hivi ambacho sio kibaya sana.
Kwamba kumbe wanajulikana.
Wana kijiji chao.
Na wana ukubwa wao yani hapa kwetu.
Yes, wana kaukubwa chao.
Kwa hapa kwetu ukiongelea True Music kidogo kuna ukubwa fulani unauona.
Natamani tu kusema kwamba kama wangefanya wangekuwa nafasi ya kwanza. Wangeamua kufanya promotion wangekuwa nafasi ya
Yeah, wangefanya
Promotion na vitu kama hizo
kwanza.
promotion, wangefanya event yoyote, nadhani
lazima yeah.
Alafu ni ya hivi karibuni, amini kwamba ni ya hapa siku kadhaa tu zimepita.
ya soon tu hapa, yani hapa hapa siku kadhaa zile.
Yeah.
Hiyo ni nafasi ya 6. Nafasi ya 5 nafikiri ilikuwa na kimbembe fulani hivi ya wanaitu wawili ambao waliamua kujikusanya na wakaamua kufanya. Nafikiri hii ilitoka na kipindi cha Samsung wameupdate simu yao Samsung Ultra.
Kwa hiyo uliwachukulia hadi na muda yani.
Nikabidi
Unajua kwamba
walipiga mle mule,
Wakapita humu humu.
walipita humo.
wakapita mle mle. EP yao inaitwa Ultra hivyo hivyo, inaitwa Ultra.
Yes.
Ni Talent Music by the way.
Okay.
Talent Music
Kuna Rocky Nation na Special
kuna Rocky Nation na ndugu yetu pale
Na Special Boy.
Boy.
Special Boy wamefanya kitu fulani hivi special. Unajua zile wana namba fulani hivi
Sasa ngoja mimi nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema ni hiyo ni akina nani?
kwamba
Talent.
Talent Music ya
Sasa unakuwa unakosea. Ngoja niseme kwa sauti ya chini maana si kuna ka HQ kule mwisho kule ambako kana utofautisha Talent Music ni mbili kwa kambini.
ninong'oneze HQ. Okay.
Yeah, alafu kuna Talent Music HQ na Talent Music ambayo haina HQ.
NHQ.
Sasa ukizungumzia Talent Music ambayo haina HQ, sisi hatuioni albamu hapo.
Ni wengine.
Hatuoni EP kama ni albamu sielewi.
Oh. Kwa hiyo yani hapa inabidi tuweke HQ sasa.
HQ pale ili watu waelewe, wakienda kuitafuta waione ile EP ambayo tunaizungumzia.
Sasa kutokana na hiyo HQ sasa nafikiri ndio sababu ya hizi namba. Wametazamwa na watu 10,700.
Yes.
As you can see kwamba hizi ni namba fulani
Namba. Ni namba.
Kubwa.
vizuri, sio mbaya.
Alafu maandalizi yalikuwa ni makubwa.
Maandalizi by the way siku ya
Maandalizi pia yalikuwa ni makubwa.
Na siku hiyo ndo tulimjua Fonda sasa.
Founder. Umeona sasa?
Hapo
Ya, ndo
Ndio day one sasa tunatambulisha Founder.
ukikumbuka hiyo. Lazima najua alitakiwa kuwa na baraka tu, maana ndo siku ambayo ilikuwa ni siku ya baraka kwa dogo.
Umeona?
siku aliyotoka Founder ndo hiyo, ndo
Ndo tulitambulisha, tulimwona Founder kwa mara ya
Hiyo hapo.
alitambulishwa.
kwanza siku hii.
Yes.
Yeah.
Unaona.
Yeah.
Sema watu kipindi hicho clip zake zilisambaa sana kwenye platform tofauti tofauti za
Yes.
Yeah.
mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu walionyesha nia kutaka kuwa naye lakini hawakumaanisha.
Na kumaanisha ya kweli.
Walionyesha tu nia lakini hawakumaanisha.
Nia ilionekana lakini
Sasa mtu anaweza kajiuliza, au vijana walikuwa wanaongelea watu wakina nani ambao kidogo brother hajawazungumzia, au ni watu tu tuseme ni wasiojulikana nini?
Watu wapo kaka, wapo.
Watu wapo, sema tumeamua kuwastiri.
Inabidi wastirike sasa.
Saizi kila mtu anakuwa na jukumu ndani ndani.
Ndani kwa ndani kwamba kwa nini yani?
Kwa nini?
Ningelitaja mkono pale kabla.
Umeona vitu kama hivyo.
Umeona balaa hilo sasa.
Yes.
Hiyo ni nafasi ya 5 ambayo imeshikiliwa na Talent Music HQ. Umeona hiyo nimeisahau ile.
Yes. Hiyo sio kaisahau hiyo.
Sasa Talent Music HQ bana.
Ndio.
Tofauti na hawa ambao ni nafasi ya 5, tuna nafasi ya 4 ambayo imeshikiliwa na Chatu Music.
Yeah.
EP yao inaitwa Joker.
Joker.
Hii hapa asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zimefanyika hapa kati amehusika mwanetu Timo Touch.
Yes. Alafu kuna kolabo kubwa, lakini ukiangalia kuna kolabo ya Grand Music nzima.
Umeona? Hebu nielekeze ni collab gani?
Sasa sema siku ya uzinduzi ile kulikuwa na mambo fulani.
Yapi kaka?
Ilikuwa ni mara ya pili Follow na Nyago wanakutana hivi kama nilivyo na wewe hapa. Kwa hiyo kuna kolabo na True Music, kuna kolabo na Grand Music. Sasa siku ya uzinduzi ile ikabidi sasa wote waitwe pale.
Walitakiwa wote wao.
Wote wawe.
Alafu akapewa mic Nyago, akasema mimi nataka nimchezeshe Follow ngoma hii. Kwa wale ambao walikuwepo kidogo wananielewa.
Moja.
Alafu Follow naye akamwambia nataka nikuchezeshe ngoma hii.
Moja.
Kwa hiyo ilikuwa ni ndo mara ya pili ukiachana na ile ambayo tuliwaona kwenye EP ya P-Boy.
Ya P-Boy Striker.
Hii ilikuwa ni mara ya pili. Pale walitambiana nini, kila mtu alionyesha ujuzi wake kwenye kucheza. Umeona? Alikuwa hataki kuimba, wewe unapigiwa ngoma.
Ni unacheza.
Ucheze tuone Na unawatafuta watu ambao kidogo huyu namfinya, huyu namfinya huyu.
Huyu anaweza akaanguka.
Wewe njoo hapa nikuoneshe, wewe namfinya. Hapo hapo Follow alionekana kumuita Dogo Zoom. Akumtaka Nyago, mimi sijui kwa nini, sielewi.
Atakuwa na sababu zake.
Kwa bala kama amemfinya kinamna fulani, lakini nasikia Nyago anatangaza, hapa Follow kidogo umefinya. Kilikuwa ni kitu ambacho sikuelewa. Afu Nyago na yeye alimuita Mtumishi Majaliwa kipindi hicho Dalton Gwiji, akapewa nafasi na yeye pale akafinywa na kinamna yake pale.
Majaliwa, yeah.
Unajua yeye kidogo alikuwa sio mtaalamu sana kwenye masuala ya kucheza na vitu kama hivyo.
So sio dhaifu sana kivile.
Kama kila mtu alikuwa anaangalia mtu ambaye anamuonea hivi na vitu.
By the way, yeah.
Kitu ambacho mimi nimewahi kukiona kila siku nichukulia kama somo kwa Nyago.
Ndio.
Nyago always ni mkweli.
Ni mkweli, yeah.
Yes.
Ya, hii inafanya baadhi ya watu washindwe waonyeshe nani negative thinking kwa jamaa.
Kwa Nyago.
Lakini ila anayosema ndo kweli yake.
Ndio.
Yeah, kweli.
Hii imenifanya mimi ni mkubali kwa asilimia kadhaa hivi kwamba yeye anachokiongea kile ndo anaamini kwamba ndo kipo.
Asilimia zote sasa.
Sasa wewe fikiria unavyoweza, lakini kila anachoongea
Ndo ukweli wake.
Ngoja ni comment ya hapo. Kuna watu wanasema kwamba kweli anasema kweli, lakini kunakuwa na mikwala fulani kama anafokea sasa. Unaweza kwa kweli unaongea ni ukweli, sawa,
Kama tupokee.
yeah.
tumekubali, lakini sauti yako kama inatufokea sasa. Umeona? Ndio ile unakuwa usitufokee bana.
Okay. Nafikiri upo sahihi. Lakini unajua kwamba Nyago ni nani?
Yes, naelewa.
Yes.
Kwamba Nyago anapofanya skendo yoyote, iwe nzuri au mbaya, hatumuoni yeye, tunaona
Ndio. Inakubalika.
Hatumuoni.
muziki kwa ujumla.
Tumeona mziki kwa ujumla ya.
Sawa? Kwa hiyo mikwara fulani inakuwa ni kama ni self protection, anajilinda.
Naelewa. Yes. Anajilinda ili
Umeona balaa hiyo?
Kwamba yeye ni mtu ana jina kubwa, kwa hiyo sio kila mtu anatakiwa amzoee kitu.
asiguswe. Yes. Yes.
Msimchukulie poa, yani kwamba usimchukulie kawaida bana.
Yeah, yani
Kuna siku tuliwahi kusema kwamba unajikuta ni msanii umetoka kwenye una jina.
yes. Yeah.
Sasa tunakutana na wewe mtoni unaenda kuoga. Hai make sense.
Naenda kuoga mtoni. I know yani mshikaji wangu.
Sasa hii nayo mbona kama ni kitu ambacho kidogo mimi kama kinanishangaza. Kwa nini msanii asioge? Tunaona kina Diamond wapo mabeach na vitu kama hivyo.
Hapana, sikia.
Kuna beach na kuna mtoni. Umeona bana?
Si kwa mazingira yetu hiyo ndio beach sasa.
Logic ya.
Unataka twende da.
Sikia, kuna sehemu kama msanii, kuna vitu kama msanii unapaswa ujiepushe navyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Yeah.
Sio kwamba unapenda, lakini ni ulinzi wa brand yako.
Brand, yes.
Yes, yes.
Sawa?
Yeah.
Kuna ile
Pale mtoni unakutana na watu ambao ni sio ya, haikuwa bahati mbaya kwamba unakuta masuperstar wengi wanakuwa na swimming pool kwake.
Mashabiki zako pia.
swimming pool kwake.
Kwake, yes.
Sio bahati mbaya, hiyo na kusudi maalum.
Ina kusudi, sio kwamba ana kila mara utamuona ukifika Coco Beach yupo, sijui unaenda wapi kule beach gani sijui, no. Ni mtu ambaye ukitaka kumuona umuone ushtuke, ndo fulani
Fulani.
Mtu fulani, okay.
yupo bado, mimi nifikiria amesafiri. Sasa yeye huyo yeye tulikuwa naye mtoni.
Hey, kila siku atakuja muda sio mrefu, tulia.
Sasa kingine niseme kwamba kwa mazingira ya hapa, jamii yetu sasa, tusizungumzie huko mjini kwetu YouTube, tuzungumzie jamii yetu kwa mazingira ya hapa.
Yeah. Yeah.
Wakikuona kwenye hali kama hiyo wanakuona kama kuna majivuno fulani.
Unaonaje sasa majivuno tuyaongee mida mida fulani hivi tumalizie hii hapa.
Kwamba ushaona.
Na ndio unapaswa kuwa hiyo.
Umeona
Yes, yes.
Yeah.
sasa? Yes, baada ya Chat Music kuchukua nafasi ya 4 wakiwa na nyimbo yao yenye wana EP yao ambao imetazamwa na watu 15,700.
Naitwa Joka.
Ni namba
Namba fulani hivi,
Namba kubwa.
kubwa sana.
namba nyingi sana.
Yes.
Nafasi ya tatu imedondoka kwa mwanetu Fighter, ambaye Fighter bana alikuwa na EP yake ambayo ilikuwa na vibe fulani hivi siku ya uzinduzi.
Yeah.
Unajua kuna nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo zimenitoa machozi,
Yeah.
Yes.
moja kati ya nyimbo ambazo zimenitoa machozi ni kama hii My Life yenyewe.
My life, yeah.
My Life nilisikia by the way, yani nililia sana. Can you yani mbele ya watu, yani mimi ni wakukaa namna hii yani sielewi.
Sio wewe. Unalia kweli? Watu hawakukuelewa.
Umeona sasa balaa.
Sema nini, hiyo ilikuwa ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo ziligusa maisha ya kila mwana, yani tuseme kila aliyekuwepo na kila aliyeisikia kwa baadaye.
Ziligusa maisha ya kila mmoja ya.
Kwa sisi ambao tuliisikia kwa mara ya kwanza pale, tulilia kwa namna yetu, lakini kwa Kwa wale wengine ambao walisikia kwa baadaye pia walilia kwa namna yao.
Aliguswa.
Walilia kwa namna yao ya.
Kwa hiyo kulia kupokezana.
Unaona?
Unajua
Sio kwamba kupokezana, ilikuwa ni lazima tu. Ni vile umefika msibani afu labda huyo mtu ndio alikuwa ni mwema sana sasa. Umekuta wengine wanalia pale. Ukija ni fulani, inakulazimu tu kulia. Kutokana na matendo yake na vitu ambavyo, na ndio maana huo wimbo uliwaliza watu kutokana na vitu vilivyoongeleka mle ndani, vimegusa maisha yetu kwa asilimia kama 90 hivi.
Maisha moja kwa moja. Kweli ilibidi watu walie.
Walie tu, kila mtu analia kwa namna yake. Kile kitakachokugusa unalia kwa upande wa kule. Kama ulihangaika sana unalia kwa upande wa kuhangaika.
Hii nyimbo bado EP imechukua nafasi ya tatu
Yeah.
Yeah.
ambayo ina watazamaji 17,700.
We.
Yeah.
Inaitwa My Life. Unajua hii ilikuwa na collab moja nzito sana amefanya na Beka Flavour.
Yes.
Yeah.
Ni moja kati ya collab ambazo zimefanya vizuri sana kwa sababu Beka ilimbidi aimbe lugha ambayo hata yeye mwenyewe anakwambia haielewi sasa.
Haielewi sasa.
Lakini ilimlazimu.
Lakini mlazimu aimbe kutokana na
Ilimlazimu. Na labda mimi nigusie hapa, ilitokana na nini kwa upande wako kama ulivyosikia?
kwenye kutokana sasa tukutane baadaye nitakwambia.
Umewaacha, nisikukate kauli, umewaacha mashabiki zetu kwa vitu vikubwa sana ambavyo walitamani kuvijua kutoka hapa.
Tunakuja, tutakuja, tunapitia pitia.
Unawaachia vingi ambavyo vitasababisha wasifike na sisi mwisho sasa.
Piga mstari hapo, piga mstari hapo.
Piga mstari alafu hifadhi.
Na hapo hifadhi hapo.
Yes.
Nafasi ya pili imeshikiliwa na P-Boy Striker.
Call me Baba.
Inaitwa Call Me Baba.
Yeah.
Sijui kwa nini aliamua kutuimbia Call Me Baba, lakini P-Boy ni baba pia by the way, heshima yake.
Yes. Kama kwa nilivyopitia mitandaoni kutokana na comments zake na alivyokuwa anaielezea hii album, alikuwa nazungumzia kwamba amefanya kazi kubwa sana. Kwa itabidi tu ajipe ile nafasi ya ubaba kwa sababu kazi ambayo ameifanya ni kubwa sana.
Yeah.
Hao wote ambao anafanya nao kazi hapa kidogo ni wadogo zake, ambako hao wadogo zake alitaka kuwaonesha kwamba ukubwa wake ukoje. Unajua yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kufanya kitu kama hichi kwa hapa nyumbani.
Sasa kwa nini inapingika kweli?
Kwanza anaonyesha ukubwa, namna gani anafikiria, namna gani ana ule ukubwa wake kwenye ngoma zile zilisikika kwa ukubwa.
Yes. Yeah, kweli.
Pia ndio ilikuwa ni mara ya kwanza anawakutanisha wadogo zake wawili. Alisema nilifanya hivi kwa kuwaonesha kwamba mimi nyie wote mnatakiwa kuni.
Wanatakiwa kumtii by the way.
Yes.
Yeah.
Na alivyotoa kauli ya kwamba Nyago njoo, hakuwa na mabishano yoyote. Alivyotoa kauli ya Follow njoo, hakuwa na mabishano yoyote.
Unabishaje sasa umeitwa na kaka mkubwa?
Sasa si baba, achana na kaka kwanza, sema baba. Alafu ilikuwa ni mara ya kwanza. Hapo nyuma ulikuwa ukimuita Follow, ukimuita Nyago, kama ni kikao, kama ni hata kama unawashauri, haipiti dakika moja.
Yeah. Kila mmoja anakuwa.
Hicho kikao hakijaisha.
Umeona balaa.
Kila mtu amekuwa kivyake. Yaani huyu akidema, huyu akidema, ngoma imeishia hapo. Kila mtu anaingia kivyake.
Ngoja kwanza. Kwani walikuwa wanaitwa kwenye vikao washauriwe nini?
Ni vile unaweza kuwa na mjadala.
Nafikiri kulikuwa kuna wawekezaji ambao walitaka kuwekeza kwenye
Yes.
Okay.
kilichokuwa kinaendelea kati yao, sema wao wenyewe ni kama hawakuwa tayari, walikuwa hawaelewi kwanza picha.
Hawakuwa wanaelewa kwanza kama kile kitu kipo.
Kwamba mwekezaji ili utoe hela yako kwamba inabidi Mondi na Kiba wapatane, sio?
Sio kupatana.
No.
Waelewe kwamba tunatakiwa kufanya kitu ambacho kitaingiza hela kwa huyu mshikaji, kwamba anawalipa sasa.
Umeona balaa hiyo.
Umeona?
Inabidi kila mmoja ajue.
Sasa wewe hautaki kukaa pamoja na mimi ili tumsikilize huyu ambaye anatulipa hela.
No, na hawezi kuwakutanisha hivyo pia. Yaani kuwakutanisha hivyo uongo.
Call Me Baba bana ilikuwa na watazamaji
Yeah.
Yes.
44,143.
Alafu uzinduzi
44,000 hiyo.
Hizi ni simple and clear, yani
ulikuwa simple sana. Nje
Sio simple and clear.
nje
Uzinduzi ulikuwa vizuri, sema mazingira.
mazingira. Baadaye aliwahi kupiga naye story na mzee baba akawa akamuelezea kwa nini ilikuwa vile, ni alijaribu kuielezea.
Vile yeye. Anaweza akatuambia kidogo hata ule ambaye hakupitia ile ya kwanza akapitia hii ya pili.
Yes. Tukutane baadaye. Hiyo yenyewe tunakuja. Nafasi ya kwanza ni furahi tu kusema kwamba nafasi ya kwanza ipo kwa yule yule ambaye kila mmoja alitarajia kwamba ndo atachukua nafasi ya kwanza.
Yes. Yeah.
Ni Mwana wa Fizi.
Yes.
Mwana wa Fizi kwanza hii ilizinduliwa siku ya
tarehe 30 mwezi wa 6.
Ya uhuru wa Kongo.
uhuru wa Kongo.
Jamhuri ya Kidemokrasia sasa.
Nafikiri alitaka kupita na hizi baraka. Sijui kwa nini, lakini nahisi tu ndo alitaka kupita huko huko. Huyu hapa anaitwa Nyago Man ambaye amechukua nafasi ya kwanza. EP yake Mwana wa Fizi imekuwa na nafasi ya kwanza ambao ina watazamaji 96,740.
Yes. We.
Yaani hapo kidogo tulitaka kuikaribia 10,000.
Umeona bado kidogo tu yani.
Bado yani kidogo tu kufika K.
Bado vinukta by the yani ni vinukta tu yani mpaka kufika.
Zero nukta ngapi hivi kuweza kufikia.
Kama nilivyomuelewa jamaa kutokana na ile siku ulivyozungumzia kwamba sijui kwa nini alitaka ile siku ya uhuru. Alitaka kuwamaanishia vijana kwamba yeye anawaombea uhuru.
Moyo wa Fizi imechukua nafasi ya kwanza. Sasa kwa yale yote ambayo nilikuwa nataka niwaelezee, hem tuende break alafu tukirudi nitakuja kuambia nini kinaendelea hapa. Lakini pia break hii ni ya kwenda kumtafuta Nyagomeni ambaye inabidi atuelezee kidogo. Yaani Nyago inabidi tutakuwa naye.
Inabidi aje.
Tutakuwa naye kwenye last card.
Anaizungumziaje kuwa wa kwanza
Yeah, atuambie anajisikiaje kuwa mtu wa kwanza.
Yes.
Stay tuned, we are coming back. Official Roykan_255 RASTON_4G mzee baba mme wa mtu huyo hapa BROH_SNITCH.
Yes.
Tunakuja, usiondoke.
KASACO TV, we make it happen.